Bila shaka kesi zinazotatuliwa kwa njia mbadala huchukua muda mfupi zaidi, muda wa siku 60 ikilinganishwa na zile kesi ambazo huwasilishwa mahakamani ambazo huenda zikachukua muda mrefu. Naam. Mwakilishi wa kike katika bunge la kaunti ya Homa Bay Joyce Osogo amezindua mpango wa mafunzo unaolenga kuwaelimisha vijana kuhusu usalama barabarani kwa lengo la kupunguza ajali katika eneo hilo. Mpango huo unalenga wafanyakazi wa sekta ya jua kali kwa lengo la kuwapa ujuzi utakaowawezesha kupata ajira na kuinua maisha ya familia zao. Mafunzo hayo yanayojumuisha masomo ya darasani na uanagenzi yanatilia mkazo umuhimu wa hulka salama na thabiti barabarani ili kupunguza ajali na kuokoa maisha.
To join efforts so that we reduce on road accident by creating awareness, which is one of the aspects that I'm chasing hard with NITA, so that we'll even have a program on that day so that we disseminate and create a lot of awareness on road safety and how to use our roads.
This will give opportunity to our youths, ladies and men as well, to get any opportunity of job.
A good training and quality so that they don't.